Karibisha tena katika chombezo tamu ya mapenzi itwayo Kitu Mnato, ikiwa ni utunzi mzuri wa mwanadada Jenny Delvis, lakini simulizi hii imesimuliwa nami Hans Marcelini kutokea Simulizi Mix Entertainment, na hii ni sehemu ya 10. Lakini kabla hatujaendelea na sehemu hii ya 10, tujikumbushie sehemu ya 9 ilipoishia. Sehemu ya 9 tuliona mwanadada Samira akiwa ameenda kupima na kuonekana negative, lakini alisahau kwamba ukimwi una stage 4 na kuna stage ikifikia maambukizi huwezi kuyaona kwa muda mfupi. Je, nini kiliendelea? Basi kujua hili na mengine mengi, tuendelee katika sehemu ya 10. Shamimu baada ya kupata somo lile akaelekea nyumbani, ambapo alianza kufanyia kazi haraka vyote alivyoelekezwa. Akaanza kukifanyia usafi chumba chake pamoja na yeye mwenyewe kujipara kwa kuoga vizuri, kukaa mkao wa kumsubiri mumewe. Ni upi mkao wa kumsubiri mume? Ni ule mkao wa kuvaa nguo za mtego, ikiwemo kanga tupu au nguo zioneshazo sehemu kubwa za mwili. Na hata pale hakimu alipokuja, Shamimu alienda kumkumbatia kama pokezi au njia ya kumpokea. Jambo hili lilimshangaza sana hakimu, na si yeye pekee, hata na mdogo wake Samira ambaye alishangazwa na vitendo vya dada yake tangu amekuja. Siku zingine ndiye aliyepika, vipi leo? Siku zingine hakimu akija, kampokee shemeji yako, kulikoni leo? Siku nyingine alivaa misuruali na magauni, ila leo da, kengele ya hatari ikalia katika kichwa chake. Mwonja asali huwa aonji mara moja, hata mmiliki wake nyuki akimuma. Mchomo mkali wa wivu ukamchoma Samira. Kwa macho ya hasira akawatazama wawili wale wakikokotana mpaka katika kochi. Shamimu hakutaka kufanya makosa tena, alitaka amnase mumewe moja kwa moja. Akamtoa koti lake. Mume wangu, twende nikakuogeshe then uje tule, alafu nikupe vitu vizuri vitamu nimekuandalia mume wangu. Hakimu akiwa bado kabumbuazika akakokotwa naye akaenda akaingizwa bafuni, mtoto wa kiume akaanza kusuguliwa. Je, mume anaogeshwaje? Kabla sijaendelea nitoe somo kidogo hapa. Wakati mke anataka kuogesha mumewe, lazima afahamu mambo yafuatayo makubwa. Mwili unaogwa kwa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kichwa, uso, masikio na shingo. Hapa ni lazima mwanamke ahakikishe wakati anamkogesha mumewe awe anaanza kumkogesha kichwani, usoni, masikioni na shingoni kwa kumpaka sabuni sehemu hizo, na akimaliza kwanza amsuuze kwa maji mpaka mapovu yaishe. Sehemu ya pili ni kuanzia kwenye mabega, mgongoni, makwapani, mikononi, kifuani hadi sehemu ya tumbo. Hapa lazima ahakikishe kila kiungo cha mwili anakifikia kwa kupaka sabuni ya kutosha na kumsugua kwa dodoki au vifaa vingine vinavyohitajika kusugulia. Usuguaji uwe wa upole na mahaba. Akimaliza ahakikishe anamsuuza kwa maji mpaka ajiridhishe kuwa mapovu na takataka zimeondoka. Sehemu ya tatu ni ya nyeti. Hapa panahitajika umakini mkubwa, kwani unamkuta mtu anakoga lakini akimaliza kuoga akimwambia ajinuse, basi harufu ya jasho na joto bado ipo. Kwa hiyo hapo mwanamke analazimika kuhakikisha anaanza kumpaka sabuni mumewe sehemu ya utupu wa mbele mpaka ajiridhishe umesafika. Akimaliza amsuuze kwa maji vizuri ili kuondoa takataka na mapofu. Akimaliza anahamia sehemu ya nyuma ya makalio. Atafanya kama alivyofanya mbele na hakikishe mkono wake auendi mbele. Kwa kuupeleka mbele ataweza kuhamisha bakteria nyuma kuwaleta mbele, jambo litakalopelekea maradhi tofauti tofauti ikiwemo fungus. Sehemu ya nne na ya mwisho ni mapaja hadi kwenye ncha za vidole. Hapa ahakikishe kuwa anakipekenyua kidole kimoja badala ya kingine, Na akimaliza utaratibu ule ule uendelee wa kumuosha kwa maji mpaka mapovu na takataka ziishe. Akimaliza hatua zote hizo atazikusanya kwa pamoja kuanzia kichwani hadi miguuni kwa kumwagia maji ya mawaridi au aludi. Hapa atakuwa mke ameshamkosha bwana wake. Naye Shamimu alijua kuzikosha sehemu hizo kiufasaha, naye akuwa nyuma kumwogesha mkewe. Walipomaliza, Shamimu akajifunga kanga na kutangulia kutoka nyuma akitingisha na kuacha shughuli pevu kwa mume wake yule, na vile kanga ile ililoana, oh, ilikuwa shida tupu. Wakaelekea ndani chumbani ambapo Shamimu hakubaki nyuma kumpaka mumewe mafuta kwa mikono yake laini, akiitembeza katika mwili wa shababi yule taratibu, akimwangalia kwa macho malegevu, akiung'ata mdomo wa pembeni. Mume wangu, twende ukale ushibe, ukija nikupe tamu yako. Na hamu na wewe mpenzi wangu, miezi miwili sasa. Akaongea Shamimu kwa sauti laini iliyotokea puani, akichezea mtalimbo uliotuna. Hakimu alihema kwa shida, ishara ya hisia kumzidi. Macho yalikuwa mekundu, hakujibu kitu, kwani yeye alichokiona ni kimoja tu, kuzamisha dubwasha katika makao yake. Please, tukale kwanza mpenzi. Shamimu akaongea kwa sauti ya upole akijitoa mwilini kwa kijana yule. Kidogo tu mpenzi, mwenzio nimezidiwa kweli. Sitaki kukupa kidogo, nataka kukupa penzi langu lote ukiwa umeshiba mpenzi. Shamimu akazidi kung'ang'anizia akijua mumewe akiwa ameshiba ndio atashughulikiwa vizuri. Kumbe alikuwa anakosea. Mabishano yale yaliendelea kati ya Shamimu na mume wake na kupelekea hakimu kukasirika. Hamu ya kufanya tendo ikamyeyuka, akatoka kwa hasira mpaka sebuleni na kuketi katika kochi. Shamimu akamfuata. Usikasirike mume wangu. Stop please, naomba uniache. Leo utalala mwenyewe huko ndani. Sijui mwanamke wa namna gani wewe. Hakimu akakoloma kwa sauti ya ukali. Lakini mume wangu. Hakuna cha lakini, na chakula chako sitaki. Akajinyanyua pale kwenye kochi na kutoka zake. Akaelekea katika hoteli nzuri ambapo alimpigia simu Samira na kumwomba aende pale mara moja, kwani hali yake ilishakuwa mbaya kihisia na alihitaji tiba mujarab. Samira hakuamini masikio yake, kwani wakati huo alikuwa katika chumba chake akijichua kupunguza mwemko uliompanda baada ya kumwona shemeji yake na dada yake wakiwa katika mapenzi mazito. Haraka sana akajinyanyua na kuelekea katika hoteli ile. Huku nyuma Shamimu hakuweza kuyazuia machozi yake kutoka. Akashika simu yake na kumpigia somo wake, naye akapokea. Akamwelezea hali halisi. Mumeo shosti atakuwa na matatizo, ila ungepaswa umpe. Ulikosea hapo, kwani hisia zikiisha mpanda mwanaume utamani kuzishusha. Wakati huo huo, cha muhimu kamweleze mshenga wake, akae naye, naye amwelimishe. Sawa shostito? Nimekuelewa shoga, sijui na mapungufu gani mimi. Usijali shoga, ndio ndoa ilivyo hivyo mai, we fanya hivyo. Hiyo ndiyo kazi ya masomo wanaomfunda binti kabla hajaolewa. Ila mabinti wa sasa hilo hawalitambui. Hawaitambui thamani ya somo wala washenga wana umuhimu gani katika ndoa zao. Matatizo yakitokea ukimbilia kuomba talaka au kwenda kwao pasina kujua ndoa si nyepesi. Binti mwingine ataenda kumwomba ushauri rafiki yake ambaye hayupo ndani ya ndoa. Je, unategemea atakujibu nini wakati naye anatamani aingie ndani ya ndoa na nafasi hiyo kuikosa? Kama siku kushauri ujinga ili ufanane naye, na mwingine ndio atachukua mwanya huo kuwa na mumeo. Watoto wa kike badilikeni. Sura ya pili. Kijana Zuberi alikuwepo mshenga wa hakimu alikaa katika ofisi yake ya ushauri wa ndoa na mapenzi. Mbele yake alikuwepo kijana aloenda na shida yake pale. Kijana yule alikuwa ni tajiri, alimpa kila kitu mpenzi wake na alimpenda sana.
lakini mke wake yule aliishia kumsaliti. Kivipi? Je, una uhakika unamfikisha kileleni katika tendo? Dokta yule wa masuala ya mapenzi akamuhoji kijana yule. Bila shaka dokta, ni tamaa zake tu yule mwanamke. Hapana, si kweli. Ni wazi umkuni vizuri na anakuigiza. Laiti kama ungekuwa unamfikisha asingekusaliti. Pesa kwako anapata, penzi apate, umtanashati. Vipi akusaliti? Ni vipi nitamjua mwenzangu amefika na wala aniigizii? Zuberi akatabasamu kidogo kisha akafumbua mdomo wake. Ni rahisi sana. Kwanza, namba moja, unamwelewa. Tofauti kati ya hizi mbili. Oh, hapo usitoe. Oh, naisikia mpaka kichwani. Mwanamke huwa akikwambia hivi ni usanii rafiki. Oh, usi jama una ndio hapo oh. Hivi ndio mwanamke anavyosema ukiwa unamshughulikia vizuri kitandani. Akiweza kuunganisha sentensi nzima na ikaeleweka, ujue anakuzuga. Maana akifikia mshindo akili yote inakuwa kama haifanyi kazi vizuri, na ikitokea akiwa analia kama kwenye video za ngono wanavyolia, ujue anakusubiri umalize mambo yako aanze kukuelezea shida zake alizonazo. Wale wa kwenye video za ngono huwa wanaigiza. Mwanamke wa kihalisia wa kawaida huwa hafiki kileleni iwapo mwanaume anatumia nguvu ovyo ovyo bila ya mpangilio na msukumo wowote unaohusisha kinembe. Namba 2, anakubusu bila kuacha. Kwa mwanamke ili afike kileleni inabidi awe na umakini mkubwa na kuweka hisia zake zote kwenye msuguano na msisimuko anaopata mwilini mwake ili afike mshindo. Kubusu na kutekenya hawezi kuvifanya kwa wakati huo ambao anaweka mawazo yote mahala pale. Ukiona unataka kumpiga denda akaugeukia pembeni, ujue mambo ndiyo yamemkolea vizuri na sio vinginevyo. Ukiona unataka kumpiga denda akageukia pembeni, ujue mambo ndiyo yamekolea vizuri na sio vinginevyo. Mambo hayo mpenzi msikilizaji. Aya, huyo ndio mshenga Bwana Zuberi, mtaalamu wa masuala ya mapenzi. Mambo yamekuwa moto moto, anatoa ushauri kuhusiana na dalili za mwanamke aliyefika kileleni. Basi ni kukatisha utamu, nikwambie tutakutana tena katika sehemu ijayo kujua nini kiliendelea. Usikose kuzijua hizo dalili. Basi mimi na wewe mpaka wakati mwingine. Nikukumbushe tu kuwa simulizi hii inapatikana katika YouTube channel ya Simulizi Mix, ambapo mwendelezo unakuwa unaendelea kila siku saa 3 kamili usiku. Ingia YouTube search Simulizi Mix, Kitu Mnato 01, 02 ama 05 ama 08, kokote pale ulipofika, basi utaweza kupata simulizi hii full mpaka hapa tulipoishia. Okay, mimi na wewe mpaka wakati mwingine. Bye bye.